Wanadamu wangekuwa watoa riziki, mimi na wewe tungefaulu. Hebu jiulize, kama mwanadamu mwenzako angekuwa na uwezo wa kutoa pumzi ya uhai, wewe maskini kweli ungeishi. Lakini Mungu wetu hana upendeleo, neema yake imetolewa kwa watu wote, baraka zake hazina mipaka. Akisema amesema, hakuna wa kupinga. Akikuheshimisha huwezi kudharauliwa kamwe. Mungu akitaka uheshimiwe, hata maadui zako watakuheshimu. Mungu akitaka uheshimiwe, hata wapinzani wako watakuheshimu. Mungu akitaka uheshimiwe, hata uwe masikini atakuinua. Mungu akitaka uheshimiwe, hata uwe mlala hoi atakuinua. Mungu akitaka uheshimiwe, hata wewe ni mdogo atakuinua. Daudi alikuwa mdogo sana, Mungu alimuinua, walimuheshimu. Na mimi nilivyokuwa zamani ni tofauti sana na nilivyo sasa. Hey, Bwana
amenifanyia heshima Bwana,
katikati ya watesi wangu
amenifanyia heshima Bwana,
bila kuangalia umasikini wangu
amenifanyia heshima Bwana,
katikati ya adui zangu
amenifanyia heshima Bwana,
hakuangalia ufupi wangu
amenifanyia heshima Bwana,
mbele zao wenye dharau
amenifanyia heshima Bwana,
katikati ya wenye vyeo
amenifanyia heshima Bwana,
mbele zao watesi wangu
amenifanyia heshima Bwana.
Walisema tumpe siku, siku zikapita. Wakasema tumpe mwezi, mwezi ukapita. Wakasema tumpe mwaka, miaka ikapita. Wanazidi kuona nasonga mbele, wanazidi kuona nabarikiwa. Kila siku hatua zangu mbele, Mungu ameshasema ndio, nani apinge? Amenifanyia heshima Bwana mbele ya adui zangu, amenifanyia heshima Bwana mbele ya watesi wangu. Mimi si ndo yule niliitwa mlala hoi, leo naitwa mbarikiwa. Na wewe si ndo yule uliyeitwa kapuku, leo unaitwa boss. Haleluya. Yesu Baba
amenifanyia heshima Bwana,
mbele ya adui zangu
amenifanyia heshima Bwana,
amenipa kicheko
amenifanyia heshima Bwana,
mbele ya walionipesa
amenifanyia heshima Bwana.
Yesu, Yesu
amenifanyia heshima Bwana,
amenipa kicheko
amenifanyia heshima Bwana,
mbele ya walionishusha
amenifanyia heshima
Bwana, amenipa na kicheko
amenifanyia heshima